Watafiti wa kisayansi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco pamoja na Taasisi ya Utafiti Masuala ya Afya Ifakara wamesema tafiti za kisayansi zinazoendelea kufanywa na watafiti juu ya changamoto za magonjwa na suluhisho zake zimeendelea kuleta tija kwa serikali ili kuweza kujenga misingi imara ya sera za kiafya. Hayo yamebainishwa na wanasayansi, wadau wa sekta afya na wataalamu wabobezi wa sekta hiyo katika mkutano wa tatu wa kisayansi uliofanyika baina ya wanafunzi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Mtakatifu Francisco, ukiwa na lengo la kumulika tafiti zilizofanywa na wataalamu kutoka katika taasisi maarufu kwa tafiti za kisayansi duniani IHI, ambapo wamesema tafiti mbalimbali zilizofanywa ikiwemo za magonjwa ya malaria zimeweza kuisaidia serikali kuweka sera rafiki ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo.
Naitwa Profesa Albino Kalolo, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano la tatu la kisayansi. Kongamano hili tumeandaa kwa pamoja ili kusudi kuweza kuona ni namna gani katika kuboresha huduma za afya watafiti wanaweza kashirikiana, watafiti ambao wanatoka kwenye nyanja mbalimbali za utafiti, kwa sababu matatizo ya afya huwa yanaweza yakatokana na sababu nyingine ambazo ziko nje ya mfumo wa afya. Kwa hiyo tafiti zinapofanywa lazima zihusishe nyanja nyingi, lakini lengo ni kuweza kujua kwamba ni vitu gani vinasababisha hizo changamoto za kwenye afya na baadaye kuweza kutafuta utatuzi.
Sasa kama taasisi tunafanya nini ili kusaidia au kuchagiza mbinu za kuondoa malaria katika taifa letu na katika dunia? Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kama taasisi. Swala la kwanza, tunafanya tafiti ambazo zinachangia miongozo mbalimbali ya kusaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Mojawapo ni ya tafiti ambazo tunazifanya ni kwa namna gani vyandarua ambavyo tunavitumia tunaweza kuviboresha ili viweze kusaidia zaidi kupunguza maambukizi ya malaria. Tuna swala la mabadiliko ya tabia ya nchi. Hii ni climate change ambayo ina uhusiano wa moja kwa moja na tabia za mbu. Tunafanya nini kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi na malaria transmission? Tuna tafiti ambazo tunazifanya sasa hivi kuweza kuangalia ni kwa vipi mabadiliko ya tabia ya nchi, mafuriko, kiangazi vinavyoweza kuchagiza uongezeko wa mbu na malaria kwenye jamii zetu.
Kwetu sisi wanafunzi, matukio kama haya yanatusaidia kuimarisha uelewa wetu wa kielimu juu ya afya, kwa sababu maamuzi mengi kuhusiana na afya yanategemea tafiti, na tafiti hizi ndizo ambazo zinapaswa kututengeneza sisi ili wakati utakapofika na sisi tutakapokuwa tunahudumu tuweze kuwa watafiti wazuri na hatimaye kuisaidia serikali yetu juu ya kuboresha afya za Watanzania na kuboresha maisha kwa Watanzania.
Tumeshuhudia magonjwa mengi yasiyokuambukiza na yaliyo ya kuambukiza. Tumeshuhudia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Tumeshuhudia ongezeko la vifo. Tumeshuhudia pia juhudi mbalimbali ambazo zinazidi kupigwa katika kupunguza vifo vya baadhi ya magonjwa ikiwemo yanayoambukiza na yasiyoambukiza, na pia na kukabiliana na hali ya mazingira ya hali ya hewa. Lakini yote haya katika kuleta mustakabali mzima na kupambana nayo hayamhitaji daktari peke yake, bali anahitaji ushirikishaji wa pamoja ya kada mbalimbali kuunganisha nguvu kwa pamoja na kuweza kupambana na kuunga juhudi katika kuleta mwarobaini wa suluhisho hiyo.
Tunawalea wanafunzi hawa waweze kufanya utafiti na wenyewe siku za usoni, ili wazidi kuibua matatizo ya kiafya watapokuwa na wenyewe wamekomaa. La pili ni kwamba wanafunzi hawa ushiriki wao unatupa faraja sisi kama chuo kwamba sisi kama walezi wao tunawalea vizuri, ndio maana na wenyewe wanajitokeza kuweza kuendelea kujifunza kutoka kwetu. Tamanio letu na ndio hasa lengo letu kuu kwamba hizi tafiti hasa za taasisi mbili ambazo ni kali kabisa, Ifakara Health Institute na Chuo Kikuu zitakuwa